Karibu sana katika mwendelezo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Ni tabibu wenu Erasto Lazaro. Kuna swali nimeulizwa kuhusiana na pilipili aina ya cayenne. Hivi ndugu mtazamaji, umewahi kusikia aina hii ya pilipili inayojulikana kama cayenne pepper, ama kwa Kiswahili inajulikana kama pilipili ya kifuani? Watu wa Zanzibar wanaita hivyo, na kwa jina lingine inajulikana kama pilipili manga kali, cayenne pepper. Cayenne ni pilipili moja adimu sana, lakini kuanzia leo ifuatilie, inafanya maajabu katika mwili wa binadamu, itakusaidia sana. Mimi leo nataka nikuelekeze faida zake. Cayenne pepper ni pilipili mojawapo ambayo ni nzuri zaidi na inapendekezwa katika tiba kuliko pilipili aina ya paprika. Wanapendekeza sana pilipili aina ya cayenne kwa sababu inayo viambata, inayo capsaicin, kemikali fulani inasaidia sana mzunguko wa damu kwenda vizuri na kutiririka vizuri kwenye mishipa, na hii itakusaidia sana, kwani inaenda kuondoa hadi kilehemu kabisa. Yaani kuna kitu kinaitwa cholesterol plugs, yaani lehemu inakuwa inatanda, yaani ile bad cholesterol, mafuta machafu, umeona, tunaita low density lipoprotein, inakuwa inatanda kwenye kuta za mishipa kwa ndani, hasa mishipa inayopeleka damu kwenye moyo, coronary artery. Utakapotumia pilipili ya cayenne, kutokana na kemikali aina ya capsaicin, inaenda kuiyeyusha, yaani kama vile unavyoona mtu anamwagilizia maji kwenye tope laini, inavyotoka hata bila kushika, ndio cayenne inavyofanya kwenye mishipa ya damu. Nafikiri sasa hapa tumeelewana. Pilipili ya cayenne au cayenne pepper inasaidia sana kuondoa maumivu. Kwa wewe ambao unahisi maumivu, sijui kiuno kinauma, sijui nini, uchovu uchovu, tabibu wenu nawaletea vitu vizuri sana. Inasaidia kwa sababu husababisha uzalishaji wa endorphins, ambayo kikawaida hii kemikali inapambana na maumivu kwa kiasi kikubwa, na utabaki vizuri sana. Ni nzuri sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, husaidia katika kuchochea mate pamoja na juisi ya tumbo, na utakaa vizuri sana. Hupunguza shinikizo la damu. Kwa mfano mtu ambaye ana blood pressure, BP, inatanua sana mishipa. Unaona, kwa sababu hata zile dawa tunazotumia watu wenye pressure mara nyingi inapunguza maji na kutanua mishipa ili mtu mwenye pressure akae vizuri. Nitaenda kuelekeza mwishoni namna ya kuitumia. Umakini mkubwa inahitajika. Unaona, kwa hiyo inaenda kutanua mishipa yako na pressure itakuwa vizuri, ita balance pressure yako. Pilipili ya cayenne inasifika kwa kuchoma mafuta machafu katika mwili wa binadamu kwa kuongeza kiwango cha metabolism, yaani ni kama fat burner. Kwa wale watu wenye vitambi pia cayenne itakusaidia sana. Inasaidia magonjwa yote ya mapafu, kifua, mafua na ongezeko la mucus au kamasi kwenye mapafu. Itakusaidia sana. Ile tatizo la mara kwa mara unapoongea, ukitumia cayenne pepper, mimi mwenyewe ilinisaidia sana, maana nilikuwa na makamasi kibao kwenye mapafu mara kwa mara I say imesafisha vizuri kabisa kuliko kutumia maziwa. Kama una kamasi alafu unatumia maziwa, ukifikiri kwamba unasafisha mapafu yako, basi utaongeza kamasi. Tumia pilipili ya cayenne pamoja na vitu vingine ambavyo vinasaidia. Namna ya kutumia pilipili ya cayenne, inatakiwa uandae maji ya moto glass moja, alafu chukua unga wa pilipili cayenne kwa kutumia mkono wako. Kwa hiyo unaweza ukachota na mkono namna hii kidogo tunaweka, alafu unachota tena tunaweka kidogo sana. Yaani tumia mkono kwa kuchukua kidogo sana. Kwa hiyo utachukua mara mbili, alafu unakoroga vizuri, acha yapoe vizuri, alafu unachuja. Unaweza ukaweka asali kidogo, unakunywa kidogo kidogo kama chai. Kwa hiyo unaweza ukatumia asubuhi na jioni. Yaani hata kama una ganzi utaanza kuona mtiririko wa damu inakaa vizuri na utapata uwini mkubwa. Cayenne pepper. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza faida ambazo hutokana na pilipili aina ya cayenne. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.